Sababu Roho wa Mungu amekuja kukaa ndani yako. Sasa angalia, we fanya tu sensa, maisha ya wanadamu wengi ndani yao anakaa nani? Anakaa shetani. Ndio maana unaona mtu anavuta sigara, sio yeye, pepo la sigara liko kule ndani. Unamwona mtu mlevi, sio yeye, pepo la ulevi liko kule ndani. Unamwona mtu kahaba, sio yeye, pepo la ukahaba liko kule ndani. Unamwona mtu mchawi, sio yeye, roho ya uchawi ipo kule ndani. Lakini Mungu hakumuumba mwanadamu akaliwe na roho za uchawi, akaliwe na pepo la ukahaba, akaliwe na pepo la madawa ya kulevya. Hakumuumba hivyo, alimuumba Adamu ili yeye Mungu akae ndani ya Adamu, wazungumze, wapeane taarifa, amsaidie mambo ambayo Adamu kibinadamu hata yaweza, Mungu amsaidie. Ndio kusudi la Mungu kukuumba mwanadamu, yeye akae ndani yako. Bwana, lengo kuu la Mungu, watu wote waokolewe, watu wote wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, ni Mungu anakaa ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja kwako, lazima utageuka, utakuwa kiumbe kingine. Kwa nje tutakuona ni wewe yule yule, lakini maisha yako ya ndani na uwezo wako wa kiroho utakuwa ni mwingine, ni Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona mitume walifanya maajabu kupita kawaida kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Wale ambao Yesu alikaa ndani yao waliishi mapenzi ya Mungu kwa nguvu ya Roho aliye ndani yao. Na Mungu ni yule yule, hajabadilika. Biblia inasema Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Anapokuja ndani yako lazima badiliko litokee. Ulikuwa mwizi unaacha kuiba. Ulikuwa mwongo unaacha kuongopa. Ulikuwa mvuta madawa ya kulevya unaacha kuvuta madawa. Ulikuwa na tabia za ajabu ajabu unakuta zinaacha zenyewe, hakulazimishi mtu, wewe mwenyewe unaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wanashindwa na wanafikiri kwamba haiwezekani. Ndio maana tunapoambia tumeokoka hawatuamini, lakini ukweli sisi tumeokoka, mbingu zinatushuhudia, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ukimwambia mtu wa kawaida nimeokoka, haelewi. Anashangaa kuokoka, unaokokaje? Mwambie mtu mimi sitendi dhambi, anamwambia haiwezekani. Haiwezekani. Binadamu eti kuishi bila dhambi haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alizaliwa na ujuzi fulani. Kuna mtu anazaliwa na ujuzi. Si tunajifunza na inawezekana, eh? Unazaliwa hujui chochote, baadaye unakuwa injinia wa majengo. Ulizaliwa na uinjinia wa majengo? Si umejifunza? Sasa kama haya yanawezekana, inashindikanaje Mungu anapokuja ndani yangu mimi eti nishindwe na dhambi? Inashindikanaje? Inashindikanaje? Kwa sababu kule anasimama mwanadamu anakuelekeza vitu mpaka unaelewa na unaweza kufanya. Hapa anasimama Mungu mwenyewe, anakaa ndani yako, anakuambia hiki usitende, hiki usitende, tufanye hiki, tufanye kile. Unapoishi na Mungu ndani yako, lazima hali ya Mungu itajitokeza ndani yako. Kama nilizaliwa sijui uinjinia, nimejifunza leo ni injinia, nashindwaje kujifunza kwa Roho Mtakatifu nikaishinda dhambi? Kwa hiyo mataifa hawaamini kwa sababu wanajiona wana dini na wameshindwa kuacha dhambi, wanafikiri haiwezekani kuacha dhambi. Yesu alisema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Na akasema ukiamini yote yanawezekana. Ukiamini yote yanawezekana. Kwa hiyo tunaweza kuishi maisha ya wokovu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani ni mjanja, kwa sababu ya wokovu kuwa na nguvu na kuharibu vitu vyake, ameleta wokovu wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameleta feki wokovu. Ameleta feki wokovu. Kwa hiyo kuna watu leo anakuambia ameokoka, lakini tabia zake ni zile zile, mwenendo wake ni ule ule, Njia zake ni zile zile, lakini anakuambia ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko hivyo wala haikuwa hivyo tangu mwanzo. Unaposema nimeokoka, maanake ni udhihirisho halisi wa Roho wa Mungu kukaa ndani yako. Ni badiliko lazima litokee ndani yako. Kwa hiyo kuna feki wokovu mwingi leo. Yaani mtu anakuambia nimeokoka, ukimweka hapa ukachukua na mpagani mweka hapa, ni wale wale, sura ni zile zile, tabia ni zile zile, lafudhi ni zile zile, mwenendo ni ule ule. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa hivyo tangu mwanzo. Ukiokoka lazima tabia za ndani zile za asili zife, alafu zianze kuja tabia mpya ambazo Roho Mtakatifu anaziotesha ndani yako. Ulikuwa huwezi kusali, unaanza kupenda kusali. Ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kupenda kuomba. Ulikuwa si mwaminifu, unaanza kuwa mwaminifu. Walipookoka wakina Petro walijaribu kujificha katikati ya umati wa watu kwamba mimi sijaokoka, simjui huyu Yesu. Lakini wakasema, Petro, mbona hata kuongea kwako kuna kutambulisha wewe ni mlokole. Alipojaribu kuondoka wakamtambua mpaka kwa mwendo. Wakamwambia Petro, hata kutembea kwako ni kama yule Mgalilaya. Mungu anapokuja ndani yako anabadilisha kila kitu. Ndio maana ya kukufinyanga. Sasa kuna wimbi hilo limemwagwa duniani leo, wanaosema tumeokoka, na hao wasiookoka wanaamini kwamba kumbe naweza nikawa kama huyu na nikawa nimeokoka. Kwa hiyo anaingia kanisani, anamkiri Yesu, alafu anaendelea na maisha yale yale, na anakuta marafiki zake wanaishi vile, anakuta hata mchungaji wake anaishi vile, anakuta hata wazee wake wa kanisa wanaishi vile, na wanaabudu. Swali niulize, wanamwabudu nani? Wanamwabudu nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wokovu haubadiliki. Yaani mimi ninapookoka kizazi hiki nitatembea kama waliookoka kipindi Yesu anahubiri kwa mwili wake. Nitafanana na akina Petro, nitafanana na akina Filipo, nitafanana na Mathayo, nitafanana na wale wakina Elizabeti. Tabia zetu ni zile zile, mwenendo wetu ni ule ule, namna yetu ya kuishi ni ile ile. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu hajabadilika. Hakuna tofauti kati ya kina Petro na sisi wa kizazi hiki. Kwa sababu tunanywea kikombe kimoja, tunaunywea mwamba mmoja. Mwamba tunaonywea ni mmoja, ni Yesu. Yesu ndiye mwamba. Sisi tunaimba Yesu ni mwamba. Yesu ni mwamba, mwamba ambao Musa aliupiga jangwani ukatoa. Mama mmoja tukamshuhudia akaokoka, anasali hapa. Anasema saa hizi kila nguo ninayovaa najikuta navua, ninayovaa navua, navaa navua. Kwa nini? Kabla hajaokoka alikuwa anavaa na anaondoka, na hakuna anayemwambia umevaa vibaya. Alipookoka, Roho alipoingia ndani yake, anasema naweza nikaanza kupangua nguo, kila ninayovaa nikijiangalia nasema hapana. Yaani yuko peke yake chumbani, hakuna mchungaji, hakuna muumini yoyote, yuko yeye na Roho Mtakatifu, wanapangua nguo za kuvaa, wanachagua nguo za kuvaa, wanachagua nguo za kuvaa. Mwishoni anaamua kusema nitavaa hii, nitafunga kitenge nje, nitaenda kanisani, nitaenda gengeni, nitaenda sokoni. Huyo ndo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yeye anakufundisha. Sio tena mwalimu, sio tena mchungaji wako, sio tena mzee wa kanisa, unafundishwa ndani. Huyo ndo tunasema ameokoka. Kwa sababu gani? Hakuna aliyemwambia usivae nguo hii. Ndani kunamwambia hii ukivaa wewe umeokoka, haileti ushuhuda, iache. Chukua hii, anayejaribu iache. Mwishoni anasema nitaanza kushona nguo mpya. Lakini mwanzo zilikuwa ndo nguo zake, mwanzo ilikuwa ndo mitoko yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Nilimshuhudia kijana mmoja habari za Yesu. Nilikuta na manywele makubwa. Wale wanajiita sijui macheki bobu. Katunza nywele, yani anazisuka ili zikue. Anazisuka, anavaa nini ule mzula, kofia wa kuficha usijue kama amesuka. Alafu anazifumua hivi. Zifumua hivi. Kwa hiyo amezitunza zimekuwa kubwa. Alafu sasa zilipokuwa kubwa akaanza kuzisokota sokota. Na Mungu amemjalia na manywele. Haya, akawa anavaa makaptula. Nguo zake zote akinunua anaenda kukata. Zinaishia hapa, majinsi tupu. Nakata inaishia hapa. Kwa hiyo anavaa kiatu kikubwa na socks inapanda hivi. Nilikutana na huyo mtu, nikamshuhudia habari za Yesu. Shuhudia habari za Yesu. Shuhudia habari za Yesu. Akasema Jumapili nitajitahidi nije kanisani. Kipindi kile sio mchungaji, nilikuwa mwinjilisti. Jumapili akaja kanisani na afro yake na t-shirt yake na kaptula kakatia hapa. Bwana asifiwe sana. Na mabuti. Kaingia kanisani, kaangalia mwenyeji mgeni wangu kaja, kakaribisha, kaaga kule madhabahuni kwamba leo nitakaa kule nyuma ili nimsaidie kufungua vifungo vya Biblia. Yule ni mshirika wangu, nilimshuhudia mgeni wangu. Kwa hiyo nikashuka nikakaa kule. Kaa naye karibu. Kaja vile alivyokuja. Bwana asifiwe sana. Mahubiri yanaendelea, anamsaidia kufungua. Namwambia unaona, soma hapo. Nikiona anachelewa chelewa namsomea. Hivi nimekaa naye mpaka ibada imeisha, tukaingia kwenye maombi. Kamwambia una nafasi ya katikati? Akasema kwa kweli katikati sina nafasi, nafasi yangu ni Jumapili. Nikamwambia basi hamna shida. Fanya kazi katikati ya wiki, Jumapili wahi Sunday school. Jumapili kweli anawahi kama vile. Jumapili ya pili kaja vile vile. Na malasta yake na nguo zake. Wala sikumwambia hizi nguo hazikufai, wewe umewa. Kaja pale vile. Jumapili ya tatu kaja vile vile. Baadhi ya washirika pale wakasema shuhudie huyo aanze kubadili mavazi. Nikamwambia tukazane kumjaza neno la Mungu. Wala usimshuhudie kwa mavazi. Mjaze neno la Mungu. Likishaingia ye mwenyewe. Kumbe anasubiri mwisho wa mwezi. Ulipofika mwisho wa mwezi, yani hana nguo ndani inayovuka magoti na ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Zote ni pensi zimekatia hapa, zingine zile zinazokuwa zimenyofoka toka dukani zile, zote nguo zake za aina hii. Na neno linamkolea kila akija. Ilipofika mwisho wa mwezi, alipopokea mshahara wake, alienda mwenyewe, mimi sijui, alienda mwenyewe dukani, akakata vitambaa, akashona suruali zake za vitambaa, akanunua mashati. Jumapili iliyofuata kavaa, anafanana sawa sawa na mimi. Yaani nimekaa naye hivi mpaka nasema ndani, haleluya, Mungu upo, umemgeuza kijana mpaka leo safi. Hiyo ndo kazi ya Injili. Sikumwambia kwa habari za mavazi, nilikazana Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yake akamshuhudia kwa habari za mavazi, akamshuhudia kwa habari ya ujana wake, akawa mwingine toka ndani mpaka nje. Huo ndo wokovu, unashuhudiwa ndani. Nikamwambia imekuwaje leo hujavaa vile unavyovaa? Akasema tangu wiki ya pili niliona hakuna ninayefanana naye hapa kanisani. Kila nilikuwa nikiangalia naona yani niko tofauti. Kwa hiyo ndani nikawa najipanga kwamba nikipokea tu mshahara wangu nitaenda kukata vitambaa na kushona. Kwa hiyo akafanya vile. Nywele sikuwahi kumshuhudia toa ya madudu madudu. Injili ilimpeleka saluni akazilevo nywele vizuri.
Amina.
Likawa badiliko, unamwangalia nje, unamwangalia ndani, unaona kabisa neno la Mungu limeshaanza kuchipua kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nguvu ya Injili kubadilisha. Ukiona sasa limekuja wimbi, yuko kanisani ni yule yule. Hawa ni walokole feki, shetani amewamwaga duniani ili kuzimisha moto wa Injili, lakini ukweli utabaki ukweli. Biblia inasema Haiwezekani kubadilisha ukweli. Ukweli utabaki ukweli, hata wamwage wamwagike. Walio wa Yesu watajulikana, walio wa shetani watajulikana. Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yanakutambulisha wewe umeokoka, wewe hujaokoka. Hata ukikaa kanisa kama hili linalohubiri kweli yote, tunakutambua kwa matunda yako. Wewe umeokoka, wewe hujaokoka. Kwani walipojihuzulisha watoto wa Ayubu, mashetani na Yesu alijihuzulisha. Kwa hiyo hata katika kusanyiko letu wapo waliookoka, unawaona kwa badiliko, na wapo ambao hawajaokoka lakini wanajihuzulisha. Kwa hiyo wewe unayenisikia, wokovu ni kubadilika. Bwana asifiwe sana. Na huwa inakuja yenyewe automatic. Usidanganyike na wokovu feki uliomwagwa leo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata ukiona maisha yako ya kawaida, labda wewe ni mwanaume uko kwenye ndoa na umeokoka, unasali, tabia ndani ya ndoa haiko kama Mungu anavyotaka, ujue bado kuna shida ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida. Ukiwa mwanamke vile vile umebaitika, upo kwenye ndoa, tabia ya ndani umeokoka, tabia ya ndani ya ndoa yako haimpendezi Mungu, ujue una shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie Safira na mke wake, walikuwa wameokoka, walikuwa chini ya huduma ya mitume 11, ukimwondoa Yuda aliyeenda mahala pake. Kwa kuwa Petro yule Safira hakuokoka na mke wake alikuwa amefanyaje? Hajaokoka. Walipoondoka wamekula vya wenzao, wakaenda kwa mitume wakasema, na sisi tuna shamba letu lipo Kibada, tukiliuza tutaleta hela miguuni pa mitume. Mitume wakasema, basi Mungu na abariki lile shamba, tunaliombea lipate mteja, liuzwe kwa thamani kubwa, ili mlichokusudia kitimie ndani yenu. Amen. Wakaenda wakauza lile shamba, mume na mke walileta zile hela kama walivyoahidi, wakaleta tofauti, si ndio? Walikuwa hawajaokoka, lakini walikuwa ndani ya chini ya huduma ya mitume. Wakiwa nyumbani wakapatana, tunapeleka zote, tufanyeje hizi tuache, tupeleke hizi. Mume anasema sawa na mke anasema sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu alivyo anasema nitakupa wa kufanana na wewe. Unaona hii? Huyu ni mama. Bwana asifiwe sana. Huyu kuanzia hapa ni nani? Ni mwanamke. Aka kakifuniko hapa. Aka ni kichwa, ni nani? Ni mwanaume. Ukileta limfuniko la kopo lingine litafunga hapa?
Hapana.
Labda unaenda kuchukua limfuniko la koka ukaliweka hapa, litaenea. Ukileta kimfuniko chako hapa, unaona kinavyoenea, unaona kinafunga vizuri tu. Yesu anasema nitakupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo Safira na mke wake walifanana ndani mpaka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapo wengi mna mawazo, mbona mimi sifanani na mwenzangu? Mnafanana. Wewe jichunguze vizuri tu. Mungu huwa hakosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa hakosei. Kwa hiyo huyu akipona, huyu kichwa akipona, haya maji yote yako salama, hayamwagiki. Huyu yuko salama na vyote alivyo navyo viko salama. Huyu naye asipopona, huyu hayuko salama, kwa sababu wanategemeana. Hizi akili, huu ndo mwili mzima. Huyu akigoma siendi, huyu ndo ana miguu, huyu ndo ana mikono, huyu ndo ana tumbo, huyu ndo ana kila kitu. Siendi, aka kataenda kenyewe, hakaendi. Kwa hiyo wanategemeana. Huyu akipona, huyu kapona, huyu akipona, huyu kapona, huyu akiharibika, huyu ameharibika, huyu akiharibika, huyu ameharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume ni kichwa. Mwanaume akipona, ndoa imepona. Mama akipona, mume amepona. Si kwa kupambana naye kwa maneno, kwa maombi.
Bwana asifiwe sana. Hatuoni mahala Eva ameharibu, ameleta ushetani ndani ya nyumba. Adamu amekaa na mlaumu Eva. Bwana asifiwe sana. Alimkabili shetani kwa maombi. Ndio maana akapatikana mwanae Adamu wa pili ambaye ni Yesu amekuja kutukomboa. Hatuoni mahala Eva akimshutumu Adamu, umeniacha peke yangu, ndio maana mpaka shetani amepata nafasi ya kuongea na mimi mpaka nimeharibu, kwa sababu wewe unakaa kaa peke yako, uko busy na kazi, hatuoni. Isipokuwa walipoona wameharibu, wote wakaambatana pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Biblia inasema Kristo ni kichwa cha kanisa. Kama alivyo Kristo ndivyo walivyo watu wake. Sijui kama unanielewa. Kama alivyo Yesu Kristo ndivyo walivyo watu wake. Ukiokoka kwa maana halisi, unafanana kwa maana halisi na Yesu Kristo. Hakuna photocopy, hakuna bambia bambia, hamna hata sijui nimechechemea, hamna. Alivyo Kristo ndivyo walivyo watu wake. Yesu alikuwa fire, mitume walikuwa fire. Yesu aliponya, mitume waliponya. Yesu alitoa pepo, mitume walitoa pepo. Yesu alikataa kurudi nyuma, mitume walikataa kurudi nyuma. Hata walipoambiwa tunakuua, walisema ua, lakini hatuwezi kuacha imani. Ujasiri wa Yesu ulihamia kwa kina nani? Ulihamia kwa kina nani? Kwa mitume. Ujasiri wa Yesu unahamia kwa anayempokea. Anaposema wote walionipokea niliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Manake yeye mwenyewe ni mtoto wa Mungu. Wanaompokea wanakuwa watoto wa Mungu. Si tena mimi, ni mtoto wa Mungu. Ndio maana ukiokoka vizuri, hata maisha haya ya dunia hii unayahesabu kama mavi. Sijui kama unanielewa. Ukiokoka vizuri, hata maisha ya dunia hii unahesabu kama, na kipindi unahesabu kama mavi, ndio vitu vya dunia vinazidi kukuelemea. Yaani unapoona mimi hela haina thamani ndio inazidi kukufuata. Unapoona mimi magari hayana thamani ndio yanazidi kuja. Unapoona mimi nyumba haina thamani ndio inazidi kuja. Ndio ulivyo ufalme wa Mungu. Unapoona hiki cha duniani ndio cha thamani, unamwacha wa thamani, unaambatana na vya dunia, vinakupoteza. Unavipata kwa tabu, na ukivipata vina masharti magumu na vinakutenga na upendo wa Mungu. Unapovidharau vyenyewe vinakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndivyo ilivyo. Ukikaa na Yesu vizuri ndani ya wokovu, unayeyataka yote yanakufuata. Unataka mke aliye bora anakuja, unataka watoto wanakuja, unataka maisha fulani yanakuja, kwa sababu Yesu akiwa ndani yako vyote vitakuja. Vyote vinakuja. Vyote vinakuja. Kwa nini? Kichwa ni Mungu, mwili ni wewe. Kichwa ndio kinaleta maamuzi yote, fanya hiki, fanya kile.